Kalonzo kukuwa president wa nchi hii ni kama usiku na mchana. Kalonzo hawezi kuwa na president wa nchi hii ukilinganisha na watu ambao anatembea nao. Kalonzo anatembea na watu ambao ni wezi, wenye wamekuwa impeached wote, wenye hawana nafasi katika Kenya hii. Kamwe. Jambo la kwanza ambayo nataka kusema kwamba Kalonzo kukuwa president wa nchi hii ni kama usiku na mchana. Kalonzo hawezi kuwa na president wa nchi hii ukilinganisha na watu ambao anatembea nao. Kalonzo anatembea na watu ambao ni wezi, wenye wamekuwa impeached wote, wenye hawana nafasi katika Kenya hii. Kwanza Gachagua kusupport Kalonzo Musyoka ni dalili ya kwamba Kalonzo hatakuwa president kwa nchi, kwa sababu huyu Gachagua wakati Uhuru alisema kwamba wao wana support Raila Amolo Odinga, yeye ndiye aliambia jamii ya Wakikuyu kwamba Ruto ni mwizi mwenzetu, tumsupport. So akikimbia kwa Kalonzo maanisha kwamba ameona Kalonzo pia ni mwizi. Sasa kwa sababu Gachagua yeye anapanga waizi wote. Alipoingia kwa serikali, jambo la kwanza ambayo alifanyia Wakenya kwamba ni kuibia Uhuru kondoo. Sasa kwa Kalonzo anaenda kufanya kazi gani? Si ni wizi tu anapeleka pale.
Summarize, Mheshimiwa.
Wakenya hawatakubali tena mwizi mwingine akuje.
Order, members.
Ruto ashakuwa reform na tuenda na Ruto kwa sababu Gachagua ndiye alikuwa mwizi pale, tumeshamuondoa. Sisi tunajua Ruto tano tena.
Asante Mheshimiwa Senior Most, Mheshimiwa John.
Nimemaliza.
Asante sana Bwana Spika
Alafu Osman Makato.
kwa hii nafasi. Mada ile ya kwenda bara sitaongelea kwa sababu it's not of national importance. Mimi nitaongelea mada ya Kalonzo na Riggy G. Mimi kitu ambacho ningependa kuuliza wananchi wapendwa ni kwamba ni Riggy G ndio ameita Kalonzo ama ni Kalonzo ndio ameita Riggy G? Na je, ikiwa Kalonzo ndiye anataka urais, mbona wanampangia? Kwa sababu mimi ninajua wewe mwenye uko na shida ndio unaita wenzako uambie bwana, nimeshindwa hapa, vile Mheshimiwa Spika ameita yule ndugu yetu Michael akasema tunahitaji ile spika. Sasa mi nauliza kama Riggy G ndio anaita Kalonzo, so kumaanisha Kalonzo anaitwa aenda apewe ile kura. Yaani wewe unaitwa upewe, wewe utaongoza hii nchi kweli? Na huyo huyo Riggy G ametoka kusema ya kwamba kura milioni 2 haiwezi ikakufanya ukakuwa rais, tafuta kura ikuwe milioni 4. Imagine. Yaani mtu anakupanga hivyo alafu unasema unataka kuwa rais wa nchi. It is not possible. And I've always spoken this, that power is not given, power is taken. So if Stephen Kalonzo Musyoka is serious, yeye hata asingekuwa anangoja Riggy G amuongelee. Hata Kalonzo mwenyewe hajasema anataka urais. Ni sisi hapo wananchi. Yaani wananchi hapo wanataka niseme Kalonzo Musyoka ndio atakuwa rais, alafu wapige makofi. We can't go that way. Na hii kitu ndio na mimi nasema. Mimi nasema hivi.
Summarize, Mheshimiwa Red Pen.
Huu uongozi wa 2027 mimi nawaambia siku zote William Samoei Ruto ashachukua. Na hiyo mimi ninawaambia kuna developments ambazo Mheshimiwa Ruto amefanya. Kwanza amesema hakuna live streaming. Ya pili amesema transition of power. Ile committee sio lazima wa transit pamoja watu wakiangalia. Alafu nyinyi mnasema Kalonzo atapewa kura. Anyway, ni haki yake pia kuvie for presidency.
Summarize, Mheshimiwa.
Pia yeye ahesabiwe ya kwamba pia yeye alikuwa miongoni mwa wale walitaka kuvie. Lakini kusema ya kwamba Kalonzo Musyoka anaweza muondoa Mheshimiwa William Ruto, mimi nawaambia tena, hiyo ni ndoto ya mchana. Asante sana.
Haya, asanteni wabunge. Nafikiri hamjambo. Hamjambo eh? Mtanisamehe sana. Asubuhi nilikuwa kule Kipevu, kulikuwa na mradi wa kujenga plant ya gas. Sasa watu wa pale wanakuwa karibu wanalia, hii gas ikijengwa plant pale Kipevu, wenye nyumba karibu watumia na harufu. Basi nikaenda kule kwenye mkutano mpaka saa 7. Ilikuwa ni public participation. Kuangalia watu wa Chaani watakubali hii mtambo ijengwe kule? Hapana, wacha nifike kule. Nikafika kule. Lakini nikafika uzuri, kina mama walikuwa wengi sana. Nikasema, ai, kina mama leo mmekuja uzuri uzuri. Ah, basi kuna mazuri hapa. Roho kanambia pengine ni tenga tenge itatoka, ndio kina mama wamekuja kwa ajili ya gas. Lakini bahati mbaya tulipata maziwa na mkate kidogo. Uzuri wao ni moja tu, wanafunga mwaka. Msomalia wamemkubalia ajenge plant na wataandika kazi watoto pale Chaani. Kina mama watapika chakula kwa mafundi na vijana pale wapata tenda ya kufagia choo.
Una dakika 3.
Nakuja kwa mada. Kina vijana wapata kazi, si ndio mzuri kazi akipata? Changamwe pia tutaka iwe hivyo hivyo. Kuja kutoa maoni hapa si mbaya. Siasa itaka watu walioshiba. Siasa na njaa haiendi. Siasa haitaki hasira. Siasa ni game of numbers. Siasa usitie kwenye kifua. Game of numbers. Ni uwanja kutaka kwenda kufanya mjinga, nenda ukubali ufanye mjinga. Kama hutaki kaa kwako kula, kaa Nyali, hakuna atakufuata. Point ya kwanza. Hizi mada pia mkizileta jamani, mzipime jamani. Sasa mtu mzima unaongea ati mwingine aende bara, kwa nini? Mwingine pia haina tamu kibinadamu. Kila mtu kwenda bara kwao anakujua. Sisi sasa hivi tunapiga simu, mamangu mshasalimiana naye, mmemkaje? Mwataka nini sikukuu? Nishasikia mama. Sasa huyu mheshimiwa huyu aleta hii mada ya kwenda bara, it does mada leta kazi empowerment. Tufunge mwaka tupate kazi mwaka ujao. Kama tuachani watafaidika na mradi. Kweli urongo? Haya, sasa nakuja mada muhimu. Utanisamee. Sina wadui na Gachagua. Alikuwa dio wakati wa Moi. Ni kijana wetu wa Kenya. I congratulate him. He's our son. Bwana Ruto is a son of Kenya. Lakini the problem, hatutaki sisi raia tuumie. Gachagua aliapishwa na Ruto siku moja. Wakapishwa kumsaidia rais kupeleka Kenya. Vice President ni principal assistant. Ulize mzungu hiyo principal assistant kazi yake nini? Anajua kazi yake. Huyu bwana Gachagua si ni kushiba. Wajua kwa kama rais magari uko mbele imekaa magari huku nyuma na mbele. Sasa binadamu usahau. Huyu Gachagua mdomo wake mwenyewe ndio umemharibia. And I keep on telling him, mdomo wake ndio mbaya. Alikuwa anaharibia Ruto. Gachagua alikuwa saidii Ruto. Alikuwa na aiming kitu. Wewe unakwenda huko unasema hamna share, kura mkuja mpate kitu. Mpiga kura moja, shilingi moja. Kura moja, share moja.
Order members. Mheshimiwa yuko kwa mada.
Sasa
Mheshimiwa yuko kwa mada. Order members.
I'm on the spot.
Proceed mheshimiwa.
Upumbavu.
Endelea mheshimiwa.
Ukishinda kura, waliokupa kura na ambao hawakukupa wote ni wa, lakini wewe unakwenda kanisani unaambia watu nyinyi hamna share mpate kitu. Wewe ngoja tu ile chakula kibaka tutakupa. Hiyo si siasa. Gachagua ndiye alikuwa anagawanya Ruto. Alikuwa anamharibia Ruto. He was undermining the president. Now he has been impeached. Atulie kimya, angoje. Mungu atule mwingine. Kindiki mtoto wa Kenya, msomi, ana subra. Hana maneno mengi. Toka kamati sahihi, Ruto hana headache. Amechagua mtu ambaye msomi, mwenye subra, mtoto wa kimaskini, hakuna fujo Kenya. Hii takataka mnaongea hapa, mimi ukanka sie kanyamaza, mnisamee. Ongeeni mambo ya kazi. Kindiki is smart guy. He can do it. Son of a poor man, maskini, hana kidomodomo na share hapa, hapa na nini, puzi mtupu. Mungu asaidie, sina mengi. Haya, nini bakia nyingine?